Siogopi kukosa cheo kanisani.
Odi. Karibu. Ni wewe?
Ni mimi shoga. Jamani, za siku Mimi niko poa, sijui wewe jamani.
nzuri mzima. Mimi niko poa. Jamani,
wow. Jamani rafiki.
Jamani, nilikumisi ujue.
Asante, hata mimi nikumisi pia ujue jamani.
Ah, tukaongelee ndani.
Asante jamani shoga.
Tupo.
Asante jamani.
Karibu.
Sana jamani, nilikumisi shoga.
Mwenyewe nilikumisi ujue. Karibu jamani, tukae.
Asante. Nilihangaika sana kutafuta, hupatikani kwenye simu.
Unajua sasa hivi mimi sina simu wala.
Wewe unaishije bila simu jamani shoga?
Naishi hivyo hivyo, tukae kwanza.
Asante.
Hadithi gani hiyo?
Oya, acha tu. Nikwambie shoga. Mwenzoni na ubuyu. Gani huo? Mwenzio, nilikuwa nimetoka wapi? Gengeni. Nilivyotoka gengeni naenda zangu nyumbani. Yaani yule mkaka nikakuta amekaa. Yaani yule mkaka simpendi. Anakaa ananifuatilia kila wakati. Kila mara. Yaani nikitembea unamwona huyo hapo. Mara tu marafiki yake. Ila mimi simpendi shoga. Hivi mimi nifanyeje hapo?
Si umkatalie.
Kweli.
Atakubali ukimkatalia, unajua.
Unajua yule kaka ni king'ang'anizi sana. Yaani simpendi kwanza anavyoonekana. Yaani hata haeleweki.
Haeleweki kivipi?
Yaani unajua mimi yani kipindi cha kwanza kabisa nimemwona, nilimkuta amekaa. Afu pembeni yake hivi kuna mabombonya.
Mbona kali hiyo?
Eti kwamba ndo akaniita.
Baada ya kuita
mimi nilikuwa natembea hivi. Baada nikageuka hivi kuona ananishangalia kweli. Nikageuka hivi kumwangalia, Mungu wangu, ana mabombonya pembeni yake. Wadai. Simpendi. Simpendi wewe hata.
Yaani nikushauri kitu.
Shauri mwa shoga.
Usipende mtu mwenye kazi. Mtu mwenye kazi anaweza kurubuni tu akuchezee basi. MUOCOTA makopo anaweza akawa na hela kuliko hata yule ambaye ana kazi binafsi ujue.
We, ni shoga hamna. Bora tu niende. Mimi kwa nimekuja tu kukuambia hivyo. Kumbe naona nishauri hivyo. Mimi hamna, bora niende tu.
Haya, haina shida.
Ah, nisindikize mwana shoga. Jamani.
Twende.
Aisee, ni kwa basi shoga yangu, basi naomba nijitahidi kununua simu. Jamani.
Basi shoga yangu usijali. Mimi nitakuja kwako siku moja tutaongea.
Ah, poa, nisindikize mwenzio.
Ah, nikafungua twende. Twende shoga yangu.
Ila rafiki yangu unaishi pazuri.
Hivi ndo pazuri jamani.
Kama umepanga mwenyewe.
Nimepanga mwenyewe, naishi mwenyewe.
Ya, ndio kawaida jamani. Unajua nikwambie rafiki yangu. Nikwambie. Maisha ndio haya, tutafanyaje? Wazazi wenyewe wametutegemea tu shoga. Ndio kama hivyo. Sijui unajipangeje hapa, unajifikirije kuhusu wazazi? Au sijajua kilichokuweka huku mjini ni nini?
Ujue mimi huku mjini kwa sababu ya biashara. Unafanya biashara gani? Biashara ya kutembeza nguo kama hivyo.
Wow.
Natembeza toka asubuhi hadi jioni kama unavyojua.
Vipi mafanikio?
Mafanikio yenyewe ndo hayo.
Ila afadhali
Afadhali kidogo.
Kwambie shoga, kama unaona kama hizo biashara zime, wewe ujibadilishe biashara.
Nitabadilisha lakini sio sasa hivi.
Maana mimi kazi ya kwenda kwa nasuka watu na kupaka makeup.
Hapo juu na wewe, nataka muangalie kwanza.
Kama wewe.
Ndio maana jinsi alivyo. Nakutania, hiyo sio kazi yake.
Ndio maana mimi nilifanya.
Kweli?
Kweli.
Hivi unamjua jinsi alivyo?
Nitamuona kunionyesha.
Subiria. Tena anapendaga mazingira haya haya.
Kaka mwenyewe ndio yupi? Dada, nitakuja nikuonyeshe.
Kaka, mambo. Mimi naye twende bwana. Unamsalimia wa nini? Ndio kwanza mimi siku yangu hata imeshaharibika.
Eh.
Twende bwana.